Ehe, rafiki yangu, niambie, vipi? Unaendeleaje? Kumbe bado uko nyumbani. Nikajua tayari umeshaenda kukutana na huyo kikongwe. Huyo kikongwe nahisi angekutana na mimi. Nimpe vya kwake, nimpe vya kwake, nimsuuze kweli kweli. Manake watu wengine, watu wazima lakini hawapendi kujua kama watu wazima. Unajua mtu mzima akibehave kama yani kijana mdogo, mi nakuwa namshangaa sana. Kuna wakati mtu mzima inabidi uwe mtu mzima na ushirikishe ubongo wako katika kufikiri. Sio tu unafanya mambo kwa sababu umeamua kufanya mambo. Hayo ndo anayoyafanya yule shangazi yako. Kwa hiyo, I wish kama angekutana na mimi, moto wake ungekuwa ni mkali kidogo. Unajua Chantel, huwa sipendi ujinga, sipendi upumbavu na sipendi mtu ambaye anapeleka peleka mtu namna ambavyo anataka yeye. Pole rafiki yangu, unapitia changamoto nyingi sana, lakini kumbuka rafiki yako, niko nyuma yako. Ehe. Chantel, huyo kikongwe nimemwacha kwanza aenjoy maisha kidogo, afikiri kwamba nimemsahau, alafu baadaye nitamrejea kule ofisini, atawale vizuri, ajidai kwamba wale wafanyakazi ni wa kwake, ajidai kwamba yeye ni boss, alafu baadaye na strike. Chantel, namwelewa kwanza yule kikongwe na sitaki kumpatia nafasi ajue kwamba hajashinda. Nataka aelewe kwanza ameshinda, tena ameshinda visivyo kawaida, alafu ajidai kwamba yeye ni boss, tena bosi mkubwa kabisa. Alafu yule HR ambaye nimemweka pale ni kichwa kibovu, na pia yule PR manager niliyemweka pale naye ni kichwa kibovu. Najua hao tu watamtoa kamasi kwa sababu Marco na Sharon hawasikilizi wale wadogo zangu hata kidogo, anaona kama watoto vile. Then after, guess what? Sara mwenyewe naingia, nitamtetemesha makamasi yote atamtoka. Alafu kitu kingine, mali hajajua zimetafutwa na nani. Historia ya mali yaweza kukuta hata hazijui, hajui baba alifanya nini mpaka akapata zile mali. Unakujaje kumuua kakako kwa sababu ya mali? Kwa nini usiombe usaidizi ukasaidiwa pale inapobidi? Eh? Kwa nini yani utamani kitu ambacho sio cha kwako? Hicho ndo kinachonishangaza mimi zaidi. So wacha tuone mpaka mwisho atafikia wapi. Nimempa only 2 weeks. Wiki ya kwanza imekata, tunaingia wiki ya pili sasa. Wiki ile ingine nataka niende Jumatatu asubuhi na mapema, niende nikaonane na huyo kikongwe, anieleze ni kitu gani hasa kinachomfanya afanye anayoyafanya hapo ofisini. Kweli kabisa rafiki yangu, asikuletee ujinga. Anakuletea ujinga gani? Anajua namna ambavyo unavyoihenyekea hiyo kampuni. Ndiyo, yawezekana yeye alikaa na kakake muda wote huo, kakake akazipata hizo mali, lakini yeye alikuwa mke wa kakake. Eh? Unajua kuna wakati mwingine kuna wakati nashangaa, yaani kuna vitu vinashangaza sana eh? Unatokaje huko eti dada wa kaka unakuja kupambania mali kwenye mji ambao sio wa kwako? Mimi nashangaa, yani kuna vitu ni sawa sana mimi nitoke nikapambania mali kwa Dorian. Siwezi kupambania mali kwa Dorian, naweza nikapambania mali kwenye kampuni, kwa sababu ile kampuni nimeianzisha mimi ili sisi familia yetu tusiteseke, na ninajua pale kakaangu ana hafu na mimi nina hafu yangu. Sio kwamba eti kwa sababu nimeianzisha mimi then nimtupe kakaangu. Hapana, haiwezekani. Hakuna kitu cha namna hiyo, lakini tunaenda kwa maongezi. Hakuna kitu muhimu kama mawasiliano. Mnapowasiliana vizuri, ndo mambo yenu yanaenda vizuri. Lakini nashangaa mnapoteza wapi haya mawasiliano? Hiyo connection imepotea wapi? Mbona shangazi amekuwa yani ni very heartless. Wakati mwingine hata ukimfikiria kweli shangazi anafanya hivi. Unajua mashangazi wa design hii, mimi huwaga wananiuzi na nafika the point ambayo nataka yani hata yani ni turn the world upside down kwa sababu ya upumbavu kama huu. But Sarah, hebu tukae bwana, tupige story, hayo mambo hayo mengine, make the plan better. Huyo shangazi yako atajua ajui na kuaminia Sara wangu. Hebu tukae tupige story bwana.
Mama Grace, afadhali umekuja. Unajua hawa vijana hawajuagi kwamba mama zao tunataka vitu gani, hawajui.
Yaani wao huwaga wanaenda namna ambavyo wanaamua wao. Nimezungumza na kijana wangu Larry kwa urefu kabisa, nikamwelezea namna ambavyo inatakiwa iwe. Unafikiri amenisikia mama? Ha? Mama Grace. Yaani nimekaa naye nikamweleza kwa kirefu kabisa, nikamwambia simtaki huyo mwanamke. Unajua ameniambiaje? Hawezi kuishi bila huyo mwanamke. Sasa kama mtu hawezi kuishi bila mwanamke, ina maana hata mimi mama yake hanijali. Hanijali kabisa, lakini ningefanyaje? Ni kijana wangu wa pekee. Siwezi kumwacha nikampoteza kwa sababu ameshaniambia kabisa hataki kuoa kama hatomuoa yule takataka wake. Na subiri tu aoe. Na subiri aoe, nakwambia nitasimama kama mjeledi. Asinisumbue kabisa. Yaani mimi nilivyomtoa tumboni kwangu, nilijua atasema hawezi kuishi bila mimi, lakini eti hawezi kuishi bila yule takataka. Amempa nini? Kama ni dawa amempatia, atazitapika. Nakwambia atazitapika. Mimi najua namna ya kwenda na kijana wangu. Ni mapenzi gani haya yanazidi ya mama? Ni mapenzi gani haya yanazidi ya mama? Sasa hivi wameanza kuleteana na vitenge. Mimi badala nipate kitenge kwanza, anapata mtu ambaye hajambeba katika tumbo yake. Ndo hapo mimi ninaposhangaa. Yaani mapenzi ya siku hizi, ina maana wao ndo wamekuwa wanajua kupendana kuliko watu wengine wowote. Hebu niambie Mama Grace, wewe ungekubali kijana wako afanye hivi? Nikajua nimekuja kupiga vigelegele. Ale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 . Grace amepata mume. Jamani, kumbe msichana wangu bado anabaki. Jamani Mama Larry, mbona nilikutegemea hivyo rafiki yangu? Na uliniahidi kabisa kwamba mtoto wangu ataolewa na Larry. Unaona sasa, mambo kama hayo yasingetokea. Kwenye vitenge ningeleta, yani ningemsisitiza binti yangu upate kila kitu wewe, alafu hivyo vidogo vidogo ndivyo achukue yeye, kwa sababu yeye hajui uchungu wa mwana. Wewe ndo ambaye unaujua. Hebu angalia sasa, angalia sasa namna ambavyo nimebaki, vigelegele vimepigika tumboni tu. Ali, ali, ali. Nikajua jamani, nitatoa hata vigelegele kwa sauti. Nikawaambia na majirani zangu kwamba sasa Grace anaolewa. Hebu angalia sasa, nimebaki hivyo, nimebaki hivyo jamani, nimebaki na mwanangu. Yaani mwanangu, tunazeeka wote nyumbani, tunazeeka wote jamani. Mama Larry, zungumza na kijana wako mwe. Nilitamani iwe hivyo Mama Grace. Unafikiri sikutamani? Nilitamani aki tena, nilitamani. Yaani sijui nikwambie nini, nikwambie nini hata unielewe. Lakini sasa ndo mambo yamekwenda hivyo. Kijana amemng'ang'ania sijui barubaru wake amemtoa wapi. Yaani ukimwangalia kwanza huyo msichana utasema sijui ni mwanaume sijui ni msichana, uelewi yupi ni Larry yupi ni huyo msichana wake, kwa sababu wote mimi nawaona sampuli moja tu. Yaani nakwambia Mama Grace, yaani nimebaki na sikitiko, na sikitiko. Yaani hata sielewi, sielewi. Niliamua tu kukubali basi, nikubali yaishe, kila kitu kiende, Kwa sababu nimeona nikiendelea kumsisitizia kijana wangu nitampoteza, nitampoteza mama. Na mimi sidhani kama mzazi, unajua ukimpoteza mtoto wako namna ambavyo inauma, namna ambavyo inauma, sio hali ya kawaida.
Hivi Jerry mpenzi wangu, mbona ukija kwangu haukai? Alafu Jerry, wakati mwingine ninapokupigia simu, labda nataka kuzungumza na wewe, unakuwa kabisa hauna muda wa kukaa na mimi, hauna muda wa kuzungumza na mimi. Ni wapi ambapo nimekosea? Mbona unanitesa katika swala zima la mahusiano? Unanitesa katika mapenzi eh? Yaani kila wakati mimi ndo nakupigia simu, mimi ndo nikujulie hali, mimi ndo nikuangalie na nikutizame eh? Wewe huna muda na mimi. Yaani mimi tu ndo ambaye ninahangaika. Zawadi naelekea kushindwa. Jerry, nimekukosea wapi mpenzi wangu? Ni nini ambacho nimekifanya kibaya namna hii? Mbona unakuwa huna huruma? Unajua katika wakati wote mawasiliano ni kitu cha msingi sana sana, zaidi ya sana. Unapopoteza mawasiliano kunakuwa hakuna mahusiano. Jerry, badilika basi mpenzi wangu.
Zawadi, nikuulize, unataka nikubebe mgongoni? Nikubebe mgongoni sasa ndo niseme sasa nakupenda, ama unataka kitu gani? Unataka Jerson afanyeje? Mi wakati mwingine nakuwepo kazini, niko bize, unataka niache kazi nikupigie simu? Unajua vitu vingine sio kwamba unalalamika tu, unalalamika tu, ulalamike vitu ambavyo vina msingi na maana. Nimeshakwambia niko bize, mara nyingi niko bize, unielewi eh? Unataka sasa nifanyeje? Hebu niambie, unataka sasa au niache kazi niwe nakupigia tu simu muda wote, nakupigia simu kwa sababu unataka kila wakati Jerry awe kwenye simu anakupigia anakupigia, anazungumza na wewe. Unataka tuzungumze vitu gani? Mapenzi gani haya eh? Mapenzi nipe nafasi Zawadi.
Sio kila wakati unakuwa unaniganda, unaniganda, unaniganda. Niache kufanya hata mambo yangu jamani. Hatujaoana unanifanyia hivi. Je, tukioana utafanya vitu gani? Ah, wewe
Jerry, samahani kama nitakuwa nalalamika sana, lakini vitu ambavyo ninavyozungumza ni vitu vya maana kabisa. Jerry, uko bize na kazi siku 365. Lini tunapata muda kama wapenzi wa kukaa kuzungumza, eh? Tupige story, tucheke. Sikatai kwamba kuna wakati unakuwepo bize, na mimi pia nafanya kazi, naelewa. Lakini Jerry, kama haunitaki ni bora uniambie, sio kunifanyia maudhi katika haya mambo ya mapenzi. Jerry, mbona mimi nakukumbuka kila wakati, na wakati mwingine hata simu zangu hupokei, na kuandikia meseji zangu naona kabisa umesoma kwenye upande wa WhatsApp, lakini haunijibu. Eh? Ni wapi ambapo mimi nimekosea? Nikikuandikia wakati mwingine na kuona online, unajidai umetoka online wakati nimesha kuona. Jerry baba, kama umenichoka niambie.
nakushangaa sana. Eh? Kwa hiyo unataka kila nikiwepo online nianze kukujibu meseji zako. Unajua ni watu gani wa muhimu ambao unawajibu? Ama wakati mwingine unaweza ukakuta niko kwenye kikao, unataka nikujibu. Unachotaka ni huduma kutoka kwangu, unataka mawasiliano ama unachotaka ni mapenzi? Mbona sikuelewi? Nikiwa na kuhitaji kama mpenzi wangu, si huwa nakuja na kutafuta? Ama unataka kitu gani? Unataka nini tena? He? Unajua wakati mwingine mimi najiuliza, wao wanawake wana matatizo gani? Ni nini ambacho wanakitaka? Man, nashindwa kuelewa kabisa. Eh? Wewe, hebu niache niende nikafanye mambo yangu, kwa sababu nikikaa hapa utaweka malalamiko siku nzima, na sina muda wa kukaa hapa na kuanza kukusikiliza siku nzima. Sitokuwa na huo muda. Wacha niende.
Ah, no. Hii kampuni mbona sielewi? Unajua nimeajiriwa, lakini kuna vitu ambavyo haviko right. Lazima kuwe na motivation ya kazi. Bila kuwa na motivation ya kazi, unategemea mfanyakazi anafanyaje kazi? Haijalishi ni kazi za aina gani, lakini the motivation is supposed to be there. Ha? Huyu HR ambaye amepita alikuwa anaendesha kitu gani? Mbona sielewi? I want to see this HR. Anieleze vizuri. Nitampataje sasa? Inabidi nizungumze na boss. Anikutanishe na huyu HR na nielewe mfumo wao mzima wa namna gani ambavyo walikuwa wanafanya kazi. Kwa sababu kuna taratibu za kazi hazitakiwi ziwe hivi. Ndio maana kampuni inapelekwa kiholela holela tu. Msipotengeneza mfumo mzuri, aidha katika biashara yako, katika kazi yako, lazima hiyo kazi iende iishe.
Alafu Amina, unajua unazingua. Amina, unajua unazingua. Sikiliza nikwambie. Hivi mbona unapenda kunichezea Aisha, nikukate mabao sasa hivi, nikupige mbao mpaka ukome? Eh? Wewe ulivyokuwa unamwambia ule afande unamwambia nini? Mimi nimekupiga usiku. Nimekupigia nini? Alafu Amina, sasa hivi tumeanza kuelewana, wacha mambo yako ya kikora. Umesikia wewe? Sio muda wote tu unahisi unanyongwa. Alafu unasimama hapa kama kwanza unaposimama hapa unanifanya mimi nakuwa akili yangu haitulii. Hebu nenda kakae bwana. Umesikia? Sio kila wakati unataka tugombane gombane tu. Naenda kakae bwana.
Wewe, wakati mimi nasimama nakuwa na hesabu masaa ya kwenda nyumbani yanakaribia. Umesikia? Mimi sijaua mtu. Huyo mtoto hata hivyo alikuwa ni wa kwangu. Sasa kwa nini wanifungia hapa? Kwani mtoto si alikuwa ni wa kwangu? Kwani ni mtu alikuwa amembeba? Ha? Ndio maana niko hapa nasimama simama. Labda kuna rehema za Mungu ambazo zitakuwa zinanitembelea. Mimi sipendi kuishi maisha huku gerezani. Nilikuwa nafanya usafi lakini nimeridhika na maisha yangu ya usafi. Unajua wakati mwingine najiuliza kwa nini wanifungie huku ndani? Eh? Kwa nini wanifungie? Wangeniacha niende huko uraiani nikakae na shughuli zangu. Kwanza maisha yenyewe yameshanipiga, alafu wananifungia huku ndani. Ah, basi tu.